Kwa jina naitwa Kid Golden, ni upcoming artist wa Bongo Flava.
Eh.
Leo nimepata nafasi ya kuja hapa mjengoni kutambulisha nyimbo yangu mpya.
Okay.
Umeona, nashukuru sana cha kwanza kwa sababu huu ni mchango mkubwa sana kwenye career yangu ya muziki.
Sawa, vipi sasa hivi na management?
Management sasa hivi na management ambayo inasimamia kazi zangu za audio, lakini kwenye videos na nyingine interviews nini vitu vingine kama connection bado.
Eh. Eh. Kwa nini management inadili kwenye audio tu, isidili pote, yani kwenye video, interviews, kwa sababu tunajua management yani ni kitu ambacho kinabeba kila kitu cha uongozi.
Ya kweli kweli.
Eh.
Ninaposema kwamba wameshindwa kubeba vyote ni kwa sababu watu ambao wanani manage sasa hivi ni producers.
Mm. Oh, okay.
Ya producers wawili ambazo ndo wanafanya kazi zangu anytime ambapo mimi nakuwa na idea na kazi yoyote ambayo nataka niingie studio nifanye, naingia nafanya.
Mm. Mm.
Ndio kwa hiyo kwa uwezo wao walinichukua wakaniweka, bwana, una Kid Golden unaweza ukafanya kazi muda wote ambapo utakuwa na idea na kazi kali ambayo unajua unaweza kuifanya muda wote, unaingia studio, wewe achia dude tu fanya, umeona.
Uh-huh. Mm.
Lakini kwa sasa hivi uwezo wetu kusema kwamba sisi tukushitie ma video tufanye na masuala ya promotion kwenye kila kitu bado, lakini inshallah mambo yanavyoenda milango itafunguka.
Mm.
Kuna kipindi nilikuwa najaribu kupita katika page yako ya Instagram baada ya kupata ujio wako wa interview.
Yeah, of course.
Kuna project ambayo ulifanya na Chemical.
Yeah, of course.
Muunganiko ama upatikanaji wa collab baina yako na Chemical ilikuwa vipi, lakini pia vile vile imekusogeza kwa kiasi gani hadi sasa hivi?
Kwa ukisema nani kwa Chemical kwanza mimi unajua ilikuwa kama bahati nasibu, kwa sababu kuna mtu ambaye alikuwa anajuana na Chemical, ni photographer ambaye alimleta Chemical studio. Alipomleta Chemical studio, Chemical akafanya kazi, akafanya kazi moja, alifanya kazi kama tatu. Lakini hiyo moja ambayo alifanya siku hiyo, wakati anaifanya hiyo kazi, ndo mimi nilikuwa naingia studio. Wakati nimefika studio kaifanya hiyo kazi, umeona, akaniambia kwamba hapa, akasema kwanza hapa nahitaji mtu wa chorus ambaye atafanya nini chorus, kwa sababu nimekuja kufanya kazi studio kwenu, mmenialika, umeona, fresh, nashukuru. Kwa hiyo kama kuna msanii wenu wote ambaye mimi naweza nikafanya nini, nikamsupport, nikampush, mwekeni kwenye chorus. Bahati nzuri mimi nilikuwa studio pale, wakaniambia ingia fanya chorus. Mimi nikaichora faster kwa sababu vitu kama hivyo ni vya muhimu sana. Umeona, nikaichora faster chorus, nikaingiza, na kweli nilipomaliza kuingiza Chemical aliipenda sana ile chorus, akaniambia hii nyimbo haikai. Nimefanya nyimbo tatu, lakini ndio nyimbo ya kwanza ambayo mimi nitaifanya video mapema itoke.
Sawa sawa. Katika siku mbili tatu za nyuma hapa naweza nikasema kama
Kwamba baadhi ya wasanii wamekuwa hawana maadili yale ambayo yanapaswa kuonyeshwa kwenye jamii. Wewe umejipangaje kwa hilo? Maana tayari tunaona kama Mswazi hapo alishasema vipini bado hapo, yani
nyama fulani
Bwana bwana.
hujaingia kwenye mainstream mzee wangu.
Ya kujipanga. Unajua muonekano wa nje haimaanishi kwamba ndani ndo mtu upo hivyo hivyo.
Mm. Mm.
Umeona, kwa sababu kama msanii, cha kwanza kitu kikubwa kwa msanii atakiwa kwanza muonekano.
Au sio?
Mm.
Ya msanii ni muonekano, kujibrand.
Ndio.
Umeona, japokuwa ndio kuna wengine ambao hawashaini kivile, umeona, wanavaa vitu yaani upo kawaida sana, wanafanya vitu nini fresh, lakini ukishaitwa msanii it means kwamba
Mm.
kama nani ambaye ashine kivile katika game
Bana kawaida.
ambao unasema huyu mwana bwana huyu
so, yani nikizungumzia kushine kivile I mean kwamba mapini pini nini, unajua macheni nini, mabling bling yale kama yale Ben Pol.
Eh.
Umeona, Ben Pol ni mtu fulani smart sana, umeona.
Ah, wewe Ben Pizza alima vyeni. Ah, acha utani wewe.
Beni smart sana.
Vitu vyake hivyo.
Unajua Beni smart sana Beni.
Ni msanii gani ambaye humuelewi kabisa yani kwenye mavazi?
Kwenye mavazi, msanii ambaye simuelewi.
Mm.
Mm.
Kusema kweli mimi bado msanii ambaye simuelewi kwenye mavazi. Sasa yani simpondi wala sifanyi nini, ila kitu ambacho mimi naona management yake izingatie sana kwenye mavazi, mimi nahisi Ibraah wa Konde Gang.
Ah, okay.
Ibraah humuelewi kabisa yani.
Yaani kwenye mavazi sometimes mimi naweza nikaingia nikamwona muuni ka switch, lakini asema bado kwa sababu yuko kwenye management kubwa.
Ah, hatari bwana. Eh.
Mm.
Umeona, anahitaji kuswitch sana.
Okay.
Umeona, kwa kazi anazozifanya kazi nzuri sana, pia anahitaji kuswitch sana kuendana na kazi ambazo anazifanya na nani. Yeah, vitu kama hivyo.
So kwa wale ambao kana management ndogo, yani kuvaa kawaida kawaida.
Kwa management talk, kuvaa kawaida ni kawaida sana.
Kati ya mafaita ambao wanaonekana unaweza ukaja kutuonesha kwamba huku ndo tunapotakiwa tuelekee kwa vijana wote ambao tuna face game ya Bongo Flava.
Yeah. Yeah.
Kuna kipindi Ibrah Nation aliposti posti ambayo alionyesha ku appreciate sana.
Yeah.
Kuna mtu ambaye amenipenyezea hizo za chini chini, umeelewa?
Yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah.
Nikapita na hiyo posti pia nikathibitisha hilo, umeelewa vizuri eh?
Yeah, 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 yeah.
Bondi ya wewe na Ibrah Nation imetokana na nini maybe? Ama kazi zako alikuwa anazisikiaje Ibrah Nation?
Bondi na Ibrah Nation, yani ilikuwa ni kama Yaani sijui ni Mungu tu mwenyewe, kwa sababu Ibraah pia ni mmoja kati ya msanii ambaye amefanyiwa kazi na producers wangu ambao nilikuwa namfanyia kazi.
Mhm.
Umeona, siku hiyo Ibraah alikuja studio, lakini wakati wote ambao Ibraah alikuwa anakuja studio kufanya kazi, mimi nipo. Umeona, alafu ni ibrah Nation ni msanii ambaye mimi nilikuwa namkubali sana kazi zake na napenda kufanya vitu vikubwa ambavyo yeye alikuwa anavifanya na mpaka sasa hivi bado anavifanya. Kwa alipofika studio akafanya kazi, mimi nikashindwa kumapproach yeye kama yeye mara kwanza, kwa sababu nikaona naweza nikamapproach afu muone sijui atanichukuliaje, atanifikiaje, kwa sababu bado ni msanii mdogo. Nikatumia maproducers wangu wakamapproach Ibraah. Lakini Ibraah hakuonyesha ule kwamba yeye ni msanii mkubwa anivimbie kwamba huyu dogo atafanya kazi na mimi, hamna. Ibraah akasema fresh, mimi nitafanya naye kazi. Cha msingi nisikize kazi zake ambazo amezifanya. Umeona? Kweli Ibraah siku hiyo akaja studio akasikiza kazi zangu mbili akazipenda kweli, akaniambia fresh, tufanye kazi. Tukarekodi nyimbo mara ya kwanza, turekodi nyimbo nakumbuka, tukafanya verse na chorus. Alafu verse ya pili alikuwa anatakiwa apite yeye. Akarekodi melody. Baada ya hapo akaniambia bwana tutafanya kesho yake, kesho kwa sababu muda ulikuwa umeenda. Umeona, lakini baada hapo ana mambo mengi, mara media tour, mara nini nini fresh, akawa yuko busy sana. Lakini kuna siku akanitext akaniambia, Kidi, mimi nakubali sana mdogo wangu sababu nimekufuatilia unafanya kazi kubwa sana na nzuri, na mimi ninakuona mbali. Wewe usikate tamaa. Mimi siku ambayo nitapata muda, mimi nitakuja studio, nitakuja hapo studio na tutafanya kazi kubwa sana. Amini katika hicho. Nakumbuka kuna kazi moja nilifanya, nikashoot na video, ilikuwa inaitwa Bustani. Nilipoitoa ile nyimbo, Ibraah alinisupport sana, alipost ile nyimbo, alikuwa ameipenda sana Ibraah hiyo nyimbo. Wakati siku hiyo Ibraah akaja studio, alipokuja tena studio mimi nilikuwa sipo kabisa. Akanipigia simu, yani kama alinishtukiza tu. Akaniambia mdogo wangu, nipo studio kwenu, fanya uje. Na mimi kweli siku hiyo nilikuwa nipo tight, lakini nikasema hapana, kwa sababu ni kitu ambacho mimi mwenyewe nakipigania, lazima nitoke niingie. Chap kwa haraka nikaingia studio, nimefika nimemkuta Ibraah. Umeona, akaniambia cha kwanza kabla ile kazi kumaliza, mimi nataka tuwe kwanza ngoma ni mix.
Okay, wanasema kwamba usiandikie mate na wino upo, sio?
Wino upo.
Abidi
Nimekuja nayo leo, nachomba waipokee kwa mikono miwili, wanisapoti kwa sababu ndo ninapambania nifike.
Au sio?
Umeona, wanaweza wakanifollow kwenye Instagram account yangu natumia kidgolden_, YouTube natumia Kid Golden, pia nipo kwenye platform kama Audiomack, wanapata audio zangu pale kwenye Spotify pia Kid Golden. Inshallah tunafika.
Oh.
Yeah.
Time ya kwenda kusikiliza ngoma DJ Oboy. Unayo hiyo mzee wangu eh? Cheza nayo basi mzee wangu, cheza nayo, cheza nayo.
Cheza naye maana.
Bako, navutia waya baby please jo. Ukinipele napenda roho, itakuwa so fine. Simu zikinikabako, navutia waya baby please jo. Ukinipa napenda roho, itakuwa so fine. Yeah. Kwani we unaonaje? Oh yeah. Sasa itakuwaje? Yeah. Kwani we unaonaje? Oh yeah, oh yeah. Sasa itakuwaje? Yeah.
Habari njema kwa wateja wetu. Msimu huu wa Sabasaba, Ritage Home Deco tunakuletea punguzo kwenye bidhaa zetu zote kuanzia carpet nzuri na za kila aina, mashuka mazuri, duvets za kisasa, mito na mataulo. Ofa hii inapatikana kwenye maduka yetu yote ya Dar es Salaam na mikoani. Kwa mawasiliano zaidi, tupigie kwa namba 0766800600 au 0715999006. Ritage Home Deco, suluhisho la kupendezesha nyumba yako. La kupendezesha nyumba yako.